Naongea na Innocent Bashungwa, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Niko kwenye kituo chetu cha huduma kwa wateja cha TAMISEMI, na hii ni wiki ya utumishi wa umma. Kwa hiyo hata mimi nimeona nitenge muda niungane na watumishi wenzangu ambao wanahudumia kituo hiki kutoa hamasa kwa watumishi wenzetu wa umma kuendelea kuhudumia wananchi wetu, kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba anataka serikali ya awamu ya sita na utumishi wa umma tuwaweke Watanzania mbele kwa kuwahudumia vizuri. Kwa hiyo nimepata heshima ya kukupokea na kusikiliza. Asante. Aha, kwenye waliofaulu kidato cha nne kwenda vyuo, ukibadilisha kutoka chuo kwenda chuo kingine, kuzipo taratibu na miongozo ambayo kituo cha huduma kwa wateja hiki kina watu wabobezi. Kwa hiyo nitakulinki nao ili waweze kuongoza vizuri, lakini umepiga sehemu sahihi na utapewa mwongozo na taratibu za kufanya ili uweze kufanikiwa katika uhamisho wa huyu kijana. Nakushukuru sana ndugu yangu Matuli Sagaya kutoka Sengerema. Asante, tuko pamoja. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Anataka serikali nayo iongoza tuwe mfano wa huduma kwa wananchi, na sisi TAMISEMI ni wizara ya wananchi. Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa watumishi wenzetu kutekeleza hayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Basi na kuunganisha na mwenzangu ili muweze kuendelea na utaratibu. Asante sana. Ukiona unaenda kwenye ofisi ya umma unakuta foleni kubwa ya wananchi, na hili la kituo kwa huduma kwa wateja linapunguza sana. Mwananchi mwingine anatoka mkoani mpaka aje TAMISEMI, ametumia gharama kubwa ya safari, muda, lakini pia ameacha majukumu yake kwa ajili ya kuja kufuatilia jambo ambalo tunaweza tukamjibu hapa hapa kwa kutumia TEHAMA na simu, akiwa kijijini kwake huko, akiwa kwenye mtaa kokote anakoishi, kusevu muda huo na gharama na usumbufu. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa namna ambavyo mnajituma, na hii wiki ya utumishi kwa umma kama ni mfano ni kituo cha huduma kwa wateja. Kila mtumishi wa umma angekuwa anatimiza wajibu wake kama mnavyofanya hivi, kama huyu mwananchi amepiga kutoka Sengerema, badala ya kwenda mkoani pale alipo kwenye eneo analoishi anapiga TAMISEMI, tunamhudumia, tunatatua tatizo lake, anaendelea na majukumu yake ya kuzalisha ya uzalishaji, tupatie kipato, riziki kwa familia, na kwa pamoja kama Watanzania ndo tunajenga uchumi wa nchi. Kwa hiyo katibu mkuu nitamwelekeza kadiri tunavyoenda, kama ni space mnahitaji kompyuta zaidi, mnahitaji vitendea kazi zaidi, mafunzo yatolewe ili muendelee kutoa huduma kwa Watanzania. Lakini pia tunapata feedback nzuri, mnatoa huduma nzuri na wanawatolea mfano wananchi kwamba kile kituo cha ofisi ya Rais TAMISEMI na wengine wangekuwa wanahudumia hivyo basi. Kwa hiyo muendelee kuwa mfano mzuri hata kwa sekta binafsi, waje wajifunze hapa mambo ya customer care, na wateja wetu ni wananchi.
Tunashukuru sana.